Yuhali gani mwanafamilia wa channel tupendwa hii hapa ya Kileo Media. Kama ndo mara kwa kwanza, basi nikusii usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment bwana. Bibie Aliyah amvaa Zuchu na kitu ambacho alichoweza kumwambia ni kwamba wewe si mwanamke bora kwa upande wa bwana mkubwa Diamond Platnumz, kwa sababu Diamond ni mume wangu na tayari tumeshaweza kuweka mikakati mingi ambayo inayotufanya mimi na yeye tusiweze kuachana. Lakini pia kuna tetesi ambazo zinazosikika huko mitandaoni ikisemekana kwamba dada yetu Aliyah ameweza kupangiwa nyumba na bwana mkubwa Diamond Platnumz na tayari wameshaweza kuandaa mikakati ya wao kuweza kuongeza mke, kuongeza mtoto wa pili, jambo ambalo watu wengi wameshindwa kabisa kuelewa. Lakini tumeweza kuona hivi karibuni bibie Aliyah aliweza kutuma dongo kubwa kwa upande wa bibie Zuchu na akimwambia kwamba wewe umewekwa ndani, unatumia pesa zako, sisi tupo nje lakini tunatumia pesa za mume wako. Sasa hapo mwenye akili nani? Kiukweli kuna vitu vinashangaza na vinasikitisha sana. Sasa sijui ni vyema kuingia kwenye ndoa au ni vyema wewe kuwa single milele, kwa sababu hicho unachokifanya hakiko imara kabisa. Na pia tumeweza kuona baadhi ya watu wengi waliendelea kumsihi kwamba bibie Aliyah aache hiki ambacho anachokifanya, kwa sababu hiki ambacho anachokifanya kitakuja kumtokea puani, kwa sababu Diamond Platnumz tayari ameshaweza kujidhatiti kwa upande wa bwana mkubwa, kwa upande wa bibie Zuhura, kwani ameweza kufunguka na kusema kwamba katika wanawake wote ambao alioishi nao katika mahusiano, Zuchu ndio mwanamke pekee ambaye mara zote amekuwa akimpambania na kuweza kuhakikisha kila kitu kinakuwa sawa, hivyo hawa wengine anapita tu. Sasa hili jambo bibie Aliyah amejaribu kuweza kukumbushwa na akasema kwamba yeye hajali chochote kuhusiana na chochote, bali anachojali ni yeye kuweza kupendwa na bwana mkubwa Diamond Platnumz, kwani angekuwa hampendi asingekuwa anampatia pesa za matumizi. E bwana, mambo ndo kama hivyo ambavyo unavyozidi kuona kadri siku zinavyozidi kwenda ndivyo mambo ambavyo yanavyozidi kuwa bamba tu bamba kwenye hili sakata zima la Zuchu pamoja na bibie Aliyah. Na kwa upande wa bwana mkubwa Diamond Platnumz, yeye tumeweza kuona aliweza kuonyesha msimamo wake wa hali na mali kuhusiana na hiki ambacho kinachoendelea, lakini wacha tuone mara ya mwisho atasema nini, kwa sababu bibie Zuchu amekuwa akipitia mambo magumu kwa ajili yake, na sijui hili jambo atalichukuliaje, ataliacha liende ama ataweza kujibu chochote kuhusiana na hichi ambacho kinachoendelea. E bwana, mambo ni mengi sana kuhusiana na haya yote. Mimi naomba nikusihi kitu kimoja, kama ndo mara kwa kwanza, basi usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment, kwani ukifanya hivyo utakuwa umejiweka katika nafasi nzuri ya wewe kuweza kuenjoy na kufurahi pia.